Wakati barabara nyingi za jiji la Dar es Salaam zikiwa zimeharibika kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni, wakala wa barabara jijini Dar es Salaam, yani TANROADS Dar es Salaam, wamesema jitihada zinafanyika katika kuzifanyia ukarabati barabara hizo pamoja na uboreshaji wa mitaro ya kupitishia maji ambayo nayo pia imekuwa ni kero kubwa. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Aidha, TANROADS wameahidi kutoa vitendea kazi kwa ajili ya kuchimba mitaro ya kuondosha maji yaliyotuama katika soko la wajasiriamali wa bidhaa za mbao eneo la Tazara, ambao mpaka hii leo eneo hilo limetuama maji mithili ya mto. Uongozi wa TANROADS, naibu meya wa manispaa ya Temeke pamoja na mbunge wa jimbo hilo wamekagua maeneo mbalimbali yaliyoathirika zikiwemo barabara ambazo hivi sasa zimekuwa hazipitiki kwa urahisi.
Walikuwa na observations zao kuhusu marekebisho kadhaa, hasa ni kuhusu mifereji ya maji pamoja na hizi capstone tulizojengwa hapa. Tumeshauriana na tumeona kuna maeneo ya kufanyia marekebisho. Kwa hiyo tunarudi ofisini tukafanya hayo mabadiliko ili kuweza kuja kurekebisha.
Rutuama Tazara tumekubaliana kesho vitapelekwa vifaa, yale maji sasa tutayaondoa kwa njia ya kupitisha yale maji kiwanda cha aluminium. Lakini kwa hatua ya kudhibiti yale maji, kwa sababu Aluminium Africa na viwanda vya pale tulikuwa na mpango wa kujenga ile barabara ya Mbozi, lakini barabara ile kwa masikitiko makubwa imekwama TAMISEMI bila sababu.
Baadhi ya viongozi wa mitaa katika eneo la ujenzi wa barabara Davis Corner wamesema licha ya ujenzi wa mitaro kuendelea eneo hilo, lakini mvua iliyonyesha imesababisha mitaro hiyo kushindwa kupitisha maji na kusababisha maji kufurika barabarani.
Maji yalikuwa yanapanda juu ya barabara na ujumla wake kwamba tukawa tunaangalia inaweza kutokana na athari kwamba serikali inatumia gharama kubwa kwa kutengeneza barabara, lakini kikubwa zaidi kwamba barabara huwa zinabomoka kwa muda mfupi.
Kama hujamaliza pale, kwa sababu unaona, hebu angalia, unaona hapo pale iko pipe moja, hapa ziko pipe mbili. Kusudi useme hapa inafurika, ina maana kwamba lazima yawe sawa kule, yawe sawa na huyu yajae yapite, ama kule yawe mengi moja kubana mpaka.
Aidha, manispaa Temeke kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo hilo imeanza kuchukua hatua ya kuondoa maji yaliyotuama katika makazi ya watu kwa kutumia pampu za kuvutia maji ili kuwanusuru wananchi ambao sasa makazi yao yamezungukwa na maji. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.